الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد ما اتصلت العيون بالنظر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ukarimu wake kutuchagua sisi kuwa katika miongoni mwa waja wake ambao kwamba watashughulika kujifunza na moja katika ibada yake tukufu ya haji. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada nyingi, na miongoni mwa ibada tukufu alizoziweka ni ibada ya al-hajj. Na mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia nafasi kujifunza, kwa hakika ni fursa adhim. Tukae katika muhadhara kama huu na tufuatilie huku tukijua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuchagua na ametupatia neema kubwa. Jambo lingine, mihadhara kama haya hayakuwekwa peke yake kwa wale ambao kwamba pengine wana azma kuenda mwaka huu, kwa sababu bana, mimi sina haja nayo, mimi nishakwenda tayari, ama mimi bado sina uwezo wa kwenda. Mihadhara haya yana mafunzo ambao kwamba yafungamana na kila Muislamu, awe ashakwenda tayari, awe atakwenda mwaka huu, Mungu aturuzuku Rabbal Alamin, awe atakwenda mwakani ama mwaka mwingine, Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime kuenda kutembelea nyumba yake tukufu ya Rabbal Alamin ya Akramal Akramin. Kwa hivyo tukae makini na tufuatilie mihadhara yote tutakayozungumza, kwa kuwa ukiona kuwa mihadhara haya yani husu mimi, usiangane kwa yule ndio waenda, yule ndio yamhusu zaidi, kama inavyomhusu anayekwenda mwaka huu, na wewe ambaye kwamba umeona mimi siendi bado, pia ya kuhusu, kwa sababu hija ni nia na elimu kabla amali. Ibada yoyote kwanza ni kuijua kisha ndo ufanye, na kwanza ni uipende kisha ndo ufanye. Kwa hivyo huku kusoma na kuhudhuria mihadhara ya haj pengine itazalisha nia kwako wewe na itakuzidisha mafunzo, siku ukiwa waenda utakuwa tayari kwenda, na itakupa mafunzo mengine ambayo kwamba yako related wewe ukiwa hapa tayari yanakuhusu kabla hujakwenda katika ibada ya haji. Jambo lingine katika mihadhara haya, alhamdulillah, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa pili tukifanya kama silsila ya muhadhara ya mwezi mzima. Mwaka jana tulifanya mwezi mzima kama mwezi huu, inshallah Mungu atuwafikie na mwaka huu. Lakini mwaka jana tulifanya kwa uslubu tofauti. Tulizungumza mihadhara mitatu, kisha moja ikawa ni maonyesho. Katika kugawanya ile mitatu tukazungumza nguzo peke yake, Maana tulisema amali za haj zinagawanyika mara tatu. Kuna nguzo, kuna wajibat, kuna sunan. Jumapili moja tukazungumza arkan, nguzo. Jumapili nyingine tukazungumza wajibat. Jumapili nyingine tukazungumza sunna za haj pamoja na yaliyoharamishwa kwa mwenye kwenda haji ama umra. Lakini kwa sababu hizi amali, nguzo, wajib, ukiingia kwenye ibada haziko unavyoziona wewe kuwa nia, Arafa, kwa mpangilio unaosoma nguzo, wajib na kadha, zinaingiliana. Unaweza kuwa amali ya kwanza unaofanya ni ya sunna, kisha inakuja nguzo, kisha inaingia wajib pale pale, kisha inakuja tena pengine wajib nyingine, ikuje nguzo, ingie sunna, zinaingiliana. Kwa hivyo mwaka huu inshallah taala tutazungumza amali zote kwa pamoja, hatua kwa hatua, yani step by step. Kwanza wafanya nini, iwe ni sunna, iwe ni wajib, iwe ni nguzo. Japokuwa tutaeleza hii ni sunna, hii ni wajib ama ni nguzo, lakini tutakwenda step by step. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, na Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku kuitikia mwito wa Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye kwamba Allah alimwambia waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin min kulli fajjin amiq. Allah alimwambia Nabii Ibrahim baada ya kujenga al-Kaaba, wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Walipomaliza kujenga al-Kaaba, Allah akamwambia adhini sasa. Ambiwa adhini, hakuna watu Makka, wako peke yao, nani atasikia? Akaambia adhini wewe, alaika al-adhan wa alaina al-iblagh, wewe kazi yako ni kuadhini, sisi kazi yetu ni kufikisha. Kwa hivyo pale unaposikia mtu sema labbaik Allahumma labbaik, ile maana yake ndio ile adhana aliyoadhini Nabii Ibrahim, wewe itikia labbaik Allahumma labbaik. Tayib, mihadhara tumesema itakuwa ni mihadhara tatu, kisha nyingine itakuwa ni maonyesho. Mihadhara wa leo tutazungumza kuanzia maandalizi ya safari, yani kabla kutia nia, maandalizi ya safari pamoja na kutia nia mpaka kufika kwenye kufanya umra ya kwanza. Muhadhara utakaofuata tutazungumza kuanzia ushamaliza umra, umefika siku ya 8 yaumu tarwiya, mpaka kufika Arafa na kufika Muzdalifa. Muhadhara wa tatu na wa mwisho takuwa tukizungumza siku ya Eid, yaumun nahri, siku ya kuchinja, tarehe 10 mpaka ayamu tashriq mpaka tawaful wadaa. Takuwa tumemaliza hatua zote, kisha itakaobakia Jumapili ya mwisho itakuwa ni kufanya maonyesho. Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie. Tayib, katika maandalizi ya safari, kabla hujaamua wataka kusafiri ama kabla haijafika safari yako, kwanza hakikisha safari yako wajiandaa na mali ya halali. Hakikisha safari yako ya ibada ya haj ama ya umra wajiandaa na mali ambayo kwamba ni halali, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mola ni mzuri na hakubali isipokuwa vizuri. Kwa hivyo wewe usikusanye mali ya haramu kisha ukasema nenda nayo haji. Sikwambii hija yako haitosihi, pengine itasihi, hija itasihi, lakini kuna kusihi, kuna kukubaliwa. Mola sema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, mwenye kukubaliwa ni yule mcha Mungu ambaye kwamba ametafuta pesa ya halali ya jasho lake akaenda nayo kwenye ibada ya haji.
Adabu nyingine kabla hujasafiri, hakikisha huku unapoondoka umeacha watu katika hali nzuri. Hali nzuri kwanza katika matumizi, manake umeambiwa hija man istataa alayhi sabila, mwenye uwezo. Kama una mke, una watoto, una majukumu, una kadha na kadha, umeacha majukumu vizuri. Lengine, uhakikishe huna utesi na mtu yoyote. Wale ambao kwamba wamekosana kosana nao, wale ambao kwamba kuna sutofaha imetokea, safishiana nyoyo, nenda kaombe watu msamaha. Kaombe watu msamaha, mimi nasafiri, safari ni hatua, nenda nirudi, nenda nisirudi. Kwa hivyo taka msamaha. Adabu nyingine, kama una madeni wadaiwa, lipa kabla hujasafiri. Na au nenda kawatake ruhusa, mimi sina uwezo, nimepata mtu amenisponsor, lakini nakuomba wacha niende, nikirudi nitakuangalilia. Sina uwezo na sina pesa ya kukulipa, lakini nenda kamtakia radhi ya ruhusa ya kusafiri. Mengine katika adabu pia ya kujiandaa kabla ya safari, uliza kule kuko vipi, ni mwezi gani, ni wedha gani, kuna joto, kuna baridi, kuna virus gani, kuna nini gani, mimi nitajihitaji vipi, yani medical preparation health wise. Ukienda kule, wewe umeenda kwa hija, ukifika siku ya kwanza umekuwa taabani. Kwa nini? Hukuuliza ni baridi ama jua ni kali ama maandalizi ni vipi. Na kama una dawa zako hapa, una daktari, ni sukari, ni pressure, nini, mshauri, mimi naenda safari mji fulani, nitahitaji dawa kiasi gani, nitatumia vipi, nitafanya vipi. Haya yote ni mambo muhimu sana, waweza kuyadharau, lakini ukafika kule ukawa huwezi tena kufanya ibada. Vitu vidogo vidogo waweza ukadharau, ukafika pengine ukazuiliwa kuingia kabisa, ama ukafika hoteli ndo umelala mpaka huwezi kuinuka, utabani, umelala kwa hospitali, umelazwa. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi yako hayakuwa mazuri. Na mengine katika adabu ya safari, dua za safari na mengineo. Hatua ya pili, baada ushajiandaa kisafari, kwa kuwa pesa ya halali, umeacha watu vizuri, umesameheana na watu, umeangalia yanayohitajika kule ukayabeba, umechukua vitabu vinavyohitajika vya dua, kama ni tasbihi nini, umejiandaa. Hatua ya pili ni kutia nia. Na kutia nia ambayo ndo al-ihram, ulama wamegawanya sampuli tatu za kutia nia katika haj, wanaziita anwa'un nusuk ama anwa'ul ihram. Kuna njia ya kwanza inayoitwa al-ifrad, ya pili yaitwa al-qiran, ya tatu yaitwa at-tamattu. Na zote zafaa. Ifrad manake wewe utie nia ya kufanya haj kwanza, uende Maka. Jambo lako la kwanza ukifika Maka ni kufanya nini? Kufanya haj. Ukishamaliza hija baada ayamu tashriq, umaliza yote, ukaja ukafanya nia nyingine kufanya umra. Yani kufanya hija kwanza, umra baadaye. Hiyo ndio inaitwa ifrad. Na kila moja kivyake, usishikanishe ibada ya haj peke yake na ibada ya umra peke yake, japokuwa kwanza ni hija kisha ni umra. Njia ya pili yaitwa qiran. Qiran manake ni wewe ufanye 2 in 1. 2 in 1, yani wewe kwanza utaanza nia yako, umechanganya nia mbili, nimetia nia hija na umra pamoja. Ukifika Maka, tawafu yako unaofanya ndiyo tawafu yako ya nini? Ya hija, ndio tawafu yako ya umra. Sa'i unaofanya ndio sa'i ya hija, ndio sa'i ya, yani wafanya amali moja, nia mbili.
Japokuwa mtu wa qiran akifika hafanyi tawafu kama atafanya tawafu al-qudum, lakini bado atafanya tawafu yake ya ifadha. Kwa hivyo qiran atafanya amal mbili nia moja, pia yafaa. Ya tatu inaitwa at-tamattu, ndo aya tuliyosomewa hapa, faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi. Tamattu ni mtu kuenda kwanza afanye umra, kisha baada ya umra yake afanye hija, na hii umra yake iweko katika miezi ya haji. Shukran, jazakallah khair. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hivyo ifrad, qiran, tamattu. Tamattu ni kwanza umra, kinyume na ifrad. Ya ifrad kwanza hija kisha umra. Tamattu kwanza umra kisha haj. Na zote zafaa. Sasa swali, ipi bora? Ipi nzuri? Ipi alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ulama wametofautiana. Wako waliosema Mtume amfanya ifrad sallallahu alaihi wasallam, wako ulama wasema Mtume amfanya qiran, lakini alipofanya akasema lau ningejua ningefanya tamattu. Kwa sababu gani amesema tamattu ni nyepesi, ni sahali kwa watu. Kwa hivyo hapa tukapata reasoning ya Mtume kuwa ni sahali kwa watu, maanake ilo nzuri ni kile ambacho kwamba ni sahali, kwa sababu Mtume hataki uzito kwa watu sallallahu alaihi wasallam. Inna ma'al usri yusra. Allah subhanahu wa ta'ala hataki sisi tuwe na uzito, hataki tuwe na uthakili katika jambo, hataki kila jambo liwe lepesi. Mtume akasema kama nitaishi mwakani ama ningejua ningefanya tamattu. Kwa hivyo ni njia gani bora? Jibu ni njia ambayo kwamba kwako wewe ina usahali zaidi, ndio nzuri zaidi. Ikiwa kwako ona ifrad ndio sahali, fanya ifrad. Ona qiran ndio sahali, iqran ndio nzuri kwako. Ona tamattu ndio sahali, fanya tamattu. Sisi tutazungumzia ipi? Sisi katika mihadhara yetu tutazungumzia tamattu. Kwa nini tuzungumzie tamattu? Kwa sababu ndiyo inayofanywa na wengi wanaotoka sehemu zetu, ama tuseme wengi ambao kwamba wakitoka kwao, iwe ni Kenya, ni nchi nyingine, ambao kwamba kwanza waanza na Makka, kwao usahali ni wafanya nini? Tamattu. Ikiwa kwanza utaenda Madina ukae mpaka siku za mwisho mwisho tarehe 5 6 Dhulhijja waja Makka, kwako wewe bora ufanye ifrad. Lakini ikiwa watoka Mombasa, Nairobi, Tanzania, kokote unapotoka na destination yako kwanza ni kufika Makka, bora kwako ufanye njia ya tamattu. Nafikiri tumefahamiana vizuri. Yule mwenye kwenda mapema Makka ni bora atie nia ya tamattu. Yule mwenye kuchelewa kwenda Makka ni bora atie nia ya ifrad. Na si lazima kuchelewa uwe kwanza umeenda Madina. Waweza kuwa uko hapa hapa Kenya, lakini ndege yako imechelewa, umeondoka hapa tarehe 5. Bora ufanye ifrad kwa sababu bado siku mbili utakwenda Mina tayari. Lakini umeondoka hapa Dhulqaada katikati ama mwisho wa Dhulqaada, bado una siku 10, 12, 15 Makka, umekaa na ihramu yako huwezi kufanya kitu, ni taklif. Bora ufanye tamattu. Au ukitaka kujitia kwenye taklif wewe mwenyewe, yote yaruhusiwa. Na yule mwenye kufanya tamattu huwa lazima achinje. Mwenye kufanya qiran lazima achinje. Mwenye kufanya ifrad hachinji. Japokuwa mwenye kufanya tamattu huchinja kwa masharti. Allah sema dhalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Awe yeye si mtu wa kwao ni Maka. Mtu ambaye kwamba Maka ndio kwao hachinji kama ni mutamatti. Ama sharti nyingine, amekwenda kutoka Kenya akaanza akafanya umra kisha akafanya hija, lakini wakati atia nia ya haj amekwenda mpaka miqati akatia nia akarudi tena, pia huyo hachinji. Tamam. Kwa hivyo njia tatu hizo. Njia ya tunaozungumza ni at-tamattu.
Taib, sasa tamattu tumesema ni kufanya umra kwanza, kisha ufanye haji. Na hii umra lazima iwe umeifanya katika miezi ya haji. Swali laja hapa, miezi ya haji ni ipi? Umetusomea aya ndugu yetu anasema alhajju ashhurun ma'lumat. Alhajju ashhurun ma'lumat. Hajj ni miezi inayojulikaniwa. Miezi gani? Miezi maalumu gani? Allah atuambia Mtume sallallahu katika hadithi kwa ni Shawwal, Dhulqa'da mpaka siku ya Arafa. Yani miezi miwili na siku 9 ama 10. Hiyo ndo season, yani season ya Hajj. Hajj ina mata na hajj ina swali la aina. Yani swali akaja, lini nitatia nia ya hajj? Kabla kujua nia, lini nitatia nia ya hajj? Na wapi nafaa kutia nia ya hajj? Hapa tunakuja katika jibu kitu inaitwa miqat. Miqat maanake wanasema ulama wanagawanya, kuna miqat zamani na kuna miqat makani. Miqat zamani ndio hiyo alhajju ashhurun ma'lumat, miezi maalumu ya hajj, ambao wewe ukitia nia ya hajj katika miezi ambayo si haya, hakuna hija hapo. Uwezi wewe kwenda Muharram ukafanya hajj, waweza? Uwezi kwenda Rabiul Awwal ama Ramadhani, sema mimi nataka hija yangu iwe Ramadhani, inawezekana? Hija ni miezi maalumu, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja. Hata ile Shawwal sio kuwa waweza kufanya haj, lakini waweza kutia nia ya haj. Huwezi kutia nia ya haj Ramadhani, waweza kutia azma, mimi nina azma kwenda haj ndani ya Ramadhani ama Muharram, lakini nia kuwa naanza ibada ya haj lazima iingie Shawwal, hata kama tarehe 1, kisha ile siku ya Idi ile waweza kutia nia kabisa. Kwa hivyo kama watakutia nia ya haj lazima usubiri miezi haya, na kama wafanya tamattu, ili ikubaliki katika tamattu lazima umra yako iwe baada ya Ramadhani, isiyo umefanya umra Ramadhani kisha watakufanya njia ya tamattu, utakuwa huna tamattu. Tamattu lazima umra iwe baada ya Ramadhani. Swali lingine sasa, hii nia nafaa kutia wapi? Ndio sasa aina. Tumesema mata alhajj, aina ni mahali gani nafaa kutia nia, wanaita miqat makani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua sehemu 5, kama kwa lugha leo kama boda ama sehemu ambayo hufai kuvuka mpaka utie nia, aidha waenda umra, aidha waenda haj. Moja yaitwa Dhulhulaifa, nyingine yaitwa Aljuhfa, nyingine yaitwa Qarnul Manazil, nyingine yaitwa Yalamlam, nyingine yaitwa Dhati Irq. 5: Dhulhulaifa, Aljuhfa, Yalamlam, Qarnul Manazil, Dhati Irq. Dhulhulaifa ni ya watu wanaotoka side za Madina na nyuma ya Madina. Aljuhfa ni watu wanaotoka pande za Sham na Misri. Qarnul Manazil ni watu wanaotoka pande za Najd na nyuma yake. Yalamlam ni watu wanaotoka Yemen na behind Yemen ambao ni Kenya, Tanzania, Somalia, sisi Yalamlam. Dhati Irq ni watu wanaotoka pande za Iraq. Sasa miqati gani bora? Miqati ya Dhulhulaifa. Kwa nini? Sababu mbili. Ya kwanza, kwa sababu ndio miqati alotia nia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Pili, ni miqati ambayo ndo iko mbali na Makka kushinda miqati zote. Yaani kuna miqati zingine kutoka Makka mpaka miqati kilomita 100, zingine kilomita 100 na zingine 200, lakini Dhulhulaifa takriban 400 kutoka Makka mpaka Dhulhulaifa. Kwa hivyo kwa sababu ni mbali, ina maana utaanza ibada mapema, thawabu zitakuwa nyingi. Kwa hivyo Dhulhulaifa ndio bora, lakini kwa usahali kila mmoja aangalie ile ambayo kwamba iko karibu na yeye. Wewe watoka Kenya, ya karibu ni Yalamlam, lakini yategemea ndege yako yaenda direct ama yapita transit.
Za kwa kutoka Kenya kweli, lakini umpanda ndege mpita Dubai kwanza. Kisha una tena Lamlam wewe. Mpita Dubai utapita miqati nyingine. Ama umpanda ndege ikupeleka kwanza Qatar, kisha ndo waenda Jeddah. Kwa hivyo ikiwa hukupita Lamlam, miqati yoyote utakayopita utatia nia. Si lazima mtu atie miqati fulani maalumu nia. Bora miqati iwe ni Lamlam, iwe Al-Juhfa, iwe Dhul-Hulaifa, iwe Qarn al-Manazil, yoyote. Swali lingine, je, ni lazima kutia nia pale ama naweza kutia nia mapema? Waweza kutia nia mapema. Waweza kutia nia kuanzia nyumbani kwako. Waishi wewe Mkanyageni, waishi Kisauni, waishi Kibokoni, sawa? Unapotoka wewe nyumbani waweza kutia nia, lakini ujue ukishatia nia ndio ushaanza ibada. Manake nia ukiweka nawaitul hajj ama nawaitul umra ama labbaik allahumma hijja ama labbaik allahumma umra, manake zile ambazo ni haramu tayari zishaanza, kama kukata kucha, kuvaa nguo, kupaka manukato, zote zishaanza, zita apply as soon as watia nia. Kwa hivyo kwa usahali wako, kila ukiweka nia karibu na miqati ni bora kwako, kwa sababu usijitie kwenye dhiki. Ikiwa mwenyewe waweza, haina shida, tia nia nyumbani, bora ujue tu ukitia nia tayari rules na regulations zishaanza tayari. Kama una mke kando, kama kucha, nyele, manukato, kuvaa soksi, yani kuvaa hofu za mkono mwanamke, kuvaa ninja mwanamke. Mwanamke antia nia nyumbani, ninja hafai tena kuvaa. Yote yashaanza. Je, ukipita miqati kabla hujatia nia, mawili. Ikiwa hujaanza tawaf bado, waweza ukarudi miqati utie nia. Ikiwa ushaanza tawaf tayari, lazima ufanye nini? Utachinja. Umvuka miqati, umelala kwenye ndege. Watu ambiwa ya Lamlam dakika 10 wewe umelala, hujatia nia. Ndege imeshuka iko Jidda tayari, hujatia nia wewe. Ama ujisahau mfika Maka hujatia nia bado, mawili. Rudi miqati, si lazima Lamlam, miqati yoyote rudi, ama uendelee ufanye nini? Na option ya kurudi unayo kabla hujaanza kutufu. Ukishaanza kutufu hakuna option ya kurudi, ni umalize uchinje. Tufahamiana vizuri eh? Tayib. Hayo ni yanofungamana na miqat. Na bora yani usahali ni wewe kabla hujapanda ndege ushajitayarisha, yani kama ni ihram ushavaa, usitie nia, yani vaa ile nguo, waweza kubakisha pengine vesti, kubakisha kama ni chupi kama nini, lakini ushavaa, ziko tayari karibu zile nguo. Ukiingia kwenye ndege ushaoga tayari nyumbani. Ndege watu wampa chakula, sasa watu watakuzima taa kulala, wewe nenda kavue kila kitu, baki na ihram, utie nia kama unataka kulala, kisha usilale kwenye ndege kabla hujatia nia. Ukilala hujatia nia, umeamka tayari miqati imepita, mwambie ndege afanye U-turn, urudi miqat, ama uamue kuchinja, ama ushuke Jidda uende miqati na taxi. Kwa hivyo ni vizuri ukitoka nyumbani ihram yako iko mkononi. Watu wafanya makosa mara nyingi sana. Utapanda ndege atakwambia mtu, ihram yangu iko kwenye luggage ile kubwa, begi kubwa. Unajua zile begi kubwa zatiwa chini, hand luggage ndio enda mtu ihram ameitia. Sema tuenda umra, shafika juu kwenye kusubiri pale, kusubiri kuboard. Jamaa amvaa buti na soksi zake. Ashavaa ihram lakini amvaa buti. Vipi? Nitafika Jidda nitavaa slippers. Ziko wapi slippers zako? Ziko kwenye begi. Begi liko wapi? Begi limeenda. Sasa kanunue viatu ndani ya airport pale. Shingapi viatu? Anunua champali zile za red na blue zile, shilingi 2000 na. Ake hana budi, ima anunue matembe bila viatu. Ima amue anunue viatu champali za 2000 ama atembee bila viatu. Hakuna makosa, lakini ataonekana kwenye ndege bila viatu, watu watamshangaa.
Kwa hivyo ikabidi akanunua, si mmoja, alikuwa wawili, wakanunua champali 2000 2,000. Sababu nini? Sababu hukujiandaa na masomo kabla hujakwenda safari. Kwa hivyo ihram yako ile, na kama ni champali ziweke karibu. Kama wewe ni mtu wa kuvaa mabutibuti, eka champali karibu na ihram karibu. Ukiambiwa tayari miqat, ihram yako iko karibu. Mambo yashatokea haya. Alhamdulillah, kuna watu wengine mashallah beba ihramu mbili. Wajua kuna watu waweza kusahau sahau, akampatia mtu shika hii ihramu, atapata thawabu nyingi. Kwa hivyo na yeye ikiwa waweza ile hand luggage yako eka ihramu extra. Akitokea mtu amejisahau, shika bana ihramu hii. Ama huna, waweza kumpa ile ya juu, shika hii ya juu. Na si lazima ihramu iwe ihramu ile inanunuliwa, waweza kuvaa kishale ihram, bora ni kitambara, si lazima kitambara cheupe, bora kitambara ni sunna iwe nyeupe. Huna kwenye ndege ukiingia waweza kuwa zile kama blanketi zile za kujifunika, kwa zile vaa, kisha kifika utanunua ihramu, bora ziwe hazina mishono, hazijashonwa. Tamam. Kwa hivyo tumezungumza miqati. Sasa kutia nia, namna ya kutia nia. Ikiwa wewe ni mutamatti, nukta muhimu sana sana sana. Ukiwa ni mutamatti tunasema kwanza afanya nini? Umra, sio? Kwa hivyo ukitoka Kenya hutii nia ya haji wewe, watia nia ya umra. Watu wengi wakosea, yeye ajua mimi naenda haji, ni haji, basi natia nia ya, bado hujafika kufanya haji wewe. Utafika kule utafanya umra kwanza, hija utafanya baadaye. Kwa hivyo ukitoka hapa Kenya, Mombasa, Nairobi, watia nia ya umra, hutii nia ya haji. Kama umeamua wewe ni mutamatti. Ukitia nia ya haji direct, maana wewe umeamua kufanya ifrad. Ukifika kule utakaa na hiyo ihramu yako, maana huwezi kufanya tawafu ya haji tarehe 1 Dhulhijja. Tawafu ya haji ni mpaka yaumun nahri. Tufahamiana? Ukitoka hapa umetia labbaik Allahumma hijja, subiri ufanye, yani ufike kule na ihramu, ukae hivyo hivyo ufanye tawafu alqudum ya sunna, usubiri mpaka siku ya Arafa, utoke Arafa uende utufu tawafu alifadha. Lakini ikiwa umeamua ni mutamatti, toka hapa uweke nia ya umra. Na kutia nia, ima waweza kusema labbaik Allahumma umra, ama waweza kusema nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Si lazima Kiarabu, nimetia nia kufanya umra. Na si lazima kutamka nia, lazima yake ni kwenye moyo, na kutamka ni sunna. Tena kwenye hija ni sunna zaidi, kwa sababu Mtume sallam ameitamka nia kwenye hija. Kwa hivyo utatia nawaitu al-umrata wa ahramtu biha lillahi ta'ala, ama nawaitu al-hajj, afwan, labbaik Allahumma umra, ikiwa ni mutamatti. Lakini kabla hujatia nia, kwanza oga, ujisafishe, kama una nyele nyele ukate nyele sehemu za siri, upunguze ndevu ndevu nyingi, kwa sababu nyele zikianguka kule ni faini. Kama nyele zako ni tabia kutoka toka, yani jiweke katika hali ambayo kwamba utapunguza mambo kama hayo. Jipake manukato vizuri, jisafishe vizuri, kucha uzikate, maana ushatia nia huwezi tena kukata kucha. Uoge, uvae ile ihram yako, bado hujatia nia, uswali rakaa mbili kisha ndo utie nia. Kuna watu watia nia kisha ndo waswali. Ile rak'atay ihram ni kabla hujatia nia. Kwanza waswali kisha ndo utie nia. Na swala hiyo rakaa mbili utasoma baada ya Fatiha qul ya ayyuhal kafirun, na rakaa ya pili baada ya Fatiha qul huwallahu ahad. Kwa hivyo kabla hujatia nia ujiandae, na ukishatia nia ujue ni haramu kwako kukata kucha mwanamume na mwanamke. Ni haramu kukata nyele, ama si lazima kukata, yani kuondoa nyele mwanamume na mwanamke, nyele sehemu yoyote ile. Ni haramu kupaka manukato mwanamume na mwanamke. Ni haramu kuwinda ama hata kuashiria kiwindo kwa ule mwindaji yule pale.
Ni haramu hiyo ndani ya Maka na Mombasa pia. Ukishatia nia wewe na waitul umra, umfika pale Changamwe kaona swara yule, ama huwezi kuwinda. Mbuzi za mshika, mbuzi ya windwa. Kuwinda maana yake mnyama wa kuwindwa, sawa? Waweza kuchinja mbuzi, ukishatia nia umra, chinja mbuzi. Mbuzi hawindwi, sawa? Mza mnyama mwenye kuwindwa. Kucha, nyele, manukato, kuwinda pia ni haramu kwa mwanamume na mwanamke kufunga ndoa baada ya nia na yaliyofungamana na ndoa, kama mfano kumsongea, yani utangulizi yale, kumbusu mke wako, yote hayo hayatakiwi. Kitendo cha ndoa na matangulizi yake na nikaha yenyewe. Wewe bwana harusi waoa, ufai kuoa. Bibi harusi hafai kuolewa. Baba mwenye kuozesha, wali, hafai kuozesha akiwa katika hali kama ile. Kisha kuna mengine ambayo ni haramu kwa mwanamume peke yake, kuvaa nguo iliyoshonwa, kufinika kichwa, mwanamume hafai. Sawa? Kuvaa chochote chenye kuzunguka wewe mwili wako haifai. Mwanamume hata kuvaa soksi pia hafai mwanamume. Mwanamke hafai kufinika uso na hafai kuvaa gloves katika viganja wake viwili vya mkono. Akishatia nia. Kwa hivyo ukiamua atakutia nia, hakikisha tayari ushavua kila kitu, uko vile inavyotakaniwa, ndio utie nia. Siwe utie nia kisha ndio uvue chupi, utie nia kisha ndio uvue vesti, utie nia kisha ndio uvue ninja. Hayo yote inakuwa tayari ushaingia kwenye haramu. Kwa hivyo kabla hujatia nia, hakikisha yale mambo ambayo ni muharramatul ihram nimeyafahamu vizuri, nimeyaweka kando. Tayib. Baada hapo kama utakuwa ushapanda ndege, alhamdulillah. Hujapanda ndege, usome dua safari. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin, na dua zote zinazojua safari. Uanze talbia, ni sunna mtu akishatia nia pale pale aanze labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Inna, tena wanaume wainue sauti, wanawake sauti iwe chini. Na hiyo utaendelea labbaika mpaka ufike kwenye kuanza kutufu. Ukianza kutufu labbaika imeisha kwa mwenye kufanya umra, Kwa mwenye kufanya umra labbaika yaisha lini? Akianza tawafu. Kwa mwenye kufanya haji mwanzo labbaika yake itaisha ule usiku wa tarehe 10 akianza kurusha Jamratul Aqaba, ndo labbaika imeisha pale. Sisi kwenye umra, ushapanda ndege, umeshuka, hakikisha jaribu wewe enda kwenye ibada ya haji, Usikae na mtu ambaye kwamba si same gender na wewe, kama les ni mke wako, hata mke wako mwacha kae na wanawake, ushaingia tayari kwenye ihram. Ikiwa huwezi atalia akienda kando, kaa naye, lakini jitahadhari. Usikae na mwanamke wa kando, jaribu tafuta wanaume wenzako, wanawake tafuta wanawake wenzao wakae na wao. Ukifika Jidda kutakuwa na procedure fulani pale, visa nini, ataka subra. Ibada ataka nini? Hasa ibada ya umra na ibada ya haja ataka subra sana sana sana. Na ndio maana ukaambiwa utaangalia, utakwenda Safa na Marwa. Kwa nini uenda Safa na Marwa? Waangalie ile subra ya Hajar alokuwa nayo na Ismail, wakienda warudi watafuta. Ukienda hija, ikiwa hata ukachukua class A na VIP hotel, utasumbuka tu. Kwa hivyo yani mind preparation, jiandae kuwa kwenye hija kuna dharubu, lazima niwe mvumilivu. Hata ukachukua hoteli aina gani, ukiingia ushaingia kwenye tawafu hakuna hoteli pale, sawa? Ukishaingia kwenye Arafa hakuna hoteli pale, utapigwa kumbu, utasukumwa, utachoo, kuna foleni, yote ataka subra. Ikiwa wewe utaona mimi nataka mambo express express, kule haiwezekani. Jiandae, ukitoka hapa wewe kuwa radhi, ridhika kitakachofanyika. Bila shaka kila agent ana majukumu yake, yani service yake kufanya vizuri, akishe awahudumia watu wake vizuri. Lakini pamoja na bidii atakayofanya agent, lazima wewe pia uwe na subra. Mambo mengine yako out of control ya ni nidhamu ya serikali ya kule, na ile nidhamu wameweka kwa maslahi yangu na yako wewe, haikuwekwa kukuonea. Kuna watu waona hii Saudia tuonea tu, hakuna mambo hayo. Wanafanya nidhamu kwa maslahi ya nani? Watu 3 million, 4 million. Kama hakuna nidhamu watu watauana pale. Kwa hivyo kila kitu basi imechelewa ni nidhamu. Mbona tunchelewesha sisi, tuondoka sisi mwanzo, mbona hawa mwisho? Kila kitu ni procedure na nidhamu ya usalama wa watu wote. Usiangalie wewe maslahi yako peke yako. Tamam. Kwa hivyo ukifika hasa Jidda utapandishwa gari. Hakikisha wewe katika ukishatia nia mpaka hapo mbele ni adhkari, ni swala za Mtume, ni istighfari, ni labbaika, wacha na story. Kuna watu utaona shatia nia lakini wako kwenye basi, kwenye ndege, story utadhani yuenda tourist, yani yuenda mahali kutembea, ajisahau kabisa. Mwingine bado ashatia nia, ana Netflix angalia. Siku hizi ndege, wacha simu, siku hizi ndege zenyewe zina screen, wataka movie, wataka game, pia wanao wataka Qur'ani, wanazo. Kuna Qur'ani, kuna game, kuna movie, yote iko. Sasa wewe waenda kwenye hija, waenda kwenye ibada, waenda kwenye umra, kuna nini mambo kuangalia ma movie na kucheza magame yako wapi? Kama watakuwasha kitu kwa lazima uvae vitu masikioni, sikiza Qur'ani. Maana ukiingia kwanza power earphones. Zile earphones umewekewa pale, wewe waenda umra, waenda haji, sikiza Qur'ani, sikiza mawaidha, sikiza mazuri. Kisha ukishapanda gari waenda Makka, ukiingia boda ya Makka kuna dua, na huku mwanzo ukiingia ingia kwa taadhima, kwa huu ni mji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah sema wa hadha albaladil amin. Allah sema la uqsimu bihadha albalad. Allah ameapa kwa mji wa Makka. Kwa hivyo ingia kwa Makka na wewe tuadhimu Makka. Mtume Muhammad SAW alifukuzwa Makka. Wewe leo waingia Makka na gari na bus na train, waingia vizuri. Sababu nani wewe kuingia vizuri? Sababu ni mtume wako ambaye kwamba alifanya bidii Uislamu ukaenea, yeye akafukuzwa, wewe ukaja ukaingia Makka vizuri. Kwa hivyo ingia Makka na adab. Masahaba na tabiina walikuwa na adabu na Makka na Madina, mpaka wengine wakiogopa kuishi ndani ya Makka na Madina, wakienda kuishi Jidda na kando kando. Kwa nini? Waogopa kufanya madhambi ndani ya Makka, waogopa kusengenya sengenya ndani ya Makka. Kwa afadhali tuishi kando kidogo, tukitaka tutakuja na gari tutarudi, kwa sababu ya hatari. Unajua kila kitu kikiwa na utukufu pia kina hatari. Yani kila gain ikizidi, kila risk pia yazidi. Ukiambiwa Ramadhani mwezi mtukufu, ukifanya mazuri ni mtukufu, ukifanya mabaya pia madhambi yako yatakuwa mingi. Kwa hivyo ingia Makka na adab, kisha usome dua waliotuwekea ulama. Wengine wasema imepokewa kwa sahaba, Allahumma hadha haramuka wa amnuka faharrim lahmi wa dami ala an-nar wa aminni min adhabika yawma tab'athu ibadak. Allahumma harrimni, Allahumma hadha haramuka wa amnuka faharrim lahmi wa dami ala an-nar wa aminni min adhabika yawma tab'athu ibadak. Ewe Mola, huu ni mji wako ambao kwamba umesema ni mji haramu, yani mji ambao kwamba umeutukuza kitu haramu, mal masjidil haram ama albaladul haram, manake ni mji nimeutukuza, kuna mambo ni haramu kufanya pale. Takbiratul ihram manake imetukuzwa. Kwa hivyo ya Rabbi, huu ni mji wako mtukufu na mji wako uliopatia amani na salama, ukasema wa hadha albaladul amin. Kwa hivyo nakuomba ya Allah, kama ulivyoutukuza huu mji na ukaharamisha vitu katika mji huu, na mimi uharamishe mwili wangu na nyama yangu isiingie katika moto.
Kisha unipatie amani na mimi siku ya Kiyama, ambapo kwamba utaadhibu watu, mimi nipe, yani nitoe salama na adhabu ya Kiyama. Hiyo ni dua ukiingia Maka utasoma. Na ikiwa una uwezo kabla kuingia Maka ukioga pia ni vizuri. Taib. Kisha utaingia Maka, kitu cha kwanza utakwenda zako hoteli. Ukifika hoteli pia ukataka subra, kwa sababu kule sheria za hoteli kuna check in na check, yani kuna wakati wageni wa kutoka na wageni wa wewe. Ndege yako imefika kule asubuhi saa 3, ama ndege imefika yani baada alfajiri, ukifika Maka ni saa 3 asubuhi, check in ni saa 7. Lazima uwe na subra. Ukiwaambia agent, mbona mfanya hivi, mbona mfanya hivi, ile sheria ya hoteli si sheria yake. Japokuwa kwenye haji huwa sana sana booking ni msimu mzima, sana sana kwenye watu wanaokwenda umra. Ukifika kama ni mapema, kuwa na subra, weka begi kwenye reception, kuna lounge pale, kuna nini, pumzika. Kwa hiyo mwambie agent, au ungechukua siku mapema. Kila mmoja atafuta faida, atafuta na biashara. Mimi ni book hoteli siku nzima, uje ingie siku ya pili saa 4 asubuhi. Tamam. Kwa hivyo ukifika hoteli utachukua, hakikisha kwanza uchukue card, business card ya hoteli. Kwa nini? Kwa sababu ukipotea una location, hujui Kiarabu wewe. Uenda wapi? Siku moja tukaenda Umra, tukashuka nyumba kidogo mbali na Maka na msikitini. Sasa tuliposhuka pale, ile address ya pale yaitwa Al-Khalidia. Kisha ule mtaa waitwa mfano tuseme kwaitwa Bondeni, sawa? Tupige mfano huo. Kisha Bondeni pale ni kubwa, Bondeni karibu na wapi? Karibu na bakery fulani, sawa? Sasa mfija tukwenda Maka, tukwenda msikitini kufanya tawaf, kila mmoja ashashika mtaa na jina la duka karibu. Tumaliza jioni, watu warudi zao, watu wawili wampotea katika group. Walipopotea hawa wawili, kila mmoja atafuta taxi kivyake. Akifika akishika taxi, waenda wapi? Naenda Bondeni. Bondeni wapi? Hajui. Yule mwingine atafuta taxi kivyake naye, waenda wapi? Naenda bakery fulani. Bakery ya wapi? Kuna Bondeni, kuna Lebanoni, kuna Makadara, kuna waenda wapi? Hajui. Yani huyu mmoja ajua mtaa, mwingine ajua bakery, hajui mtaa. Siku nzima nakwambia, na wamefunga hawajakula kitu, taabani. Mpaka siku ya pili wakipatana, mbona wenzako, mbona huja kwenda? Mimi sina sahau hii, huwa sahau hii. Wakashikana wote wawili, huwa nkumbuka mtaa, huwa nkumbuka bakery. Wakaenda kwa taxi, akamwambia tutaka Bondeni bakery fulani. Shida nini? Hakuchukua address ya mahali anapo. Huwezi kuhifadhi kila kitu, andika. Kama kuna business card, chukua business card. Alhamdulillah, ukienda haji ama umra kuna tags utavalishwa. Ile tag ina code, wewe umekuja na group gani na agents gani, utapelekwa kwa ile group yako ukipotea. Kwa hivyo usidharau usema mimi sitaki kuvaa vitu hivi, ukatupa tag, ukatupa business card, utasumbuka wewe. Kuna mmoja alipotea, alipatikana watu watoka Arafa. Watu watoka, alipopotea yeye yuko kivyake, yuko msikitini, hajui hoteli ni wapi. Ampotea kama tarehe 7 hivi, tarehe 8. Ikifika siku ya Arafa kwenda msikitini Maka, ona yake siku ya 7 anajaribu kushika Al-Kaaba kupata nafasi, zahma. Ile tarehe 9 akienda na Kaaba hakuna mtu. Alhamdulillah napata haji. Alhamdulillah, wenzangu maskini wako wapi? Au na nini? Ampata ashika Hajar al-Aswad zote anshika yeye. Sasa maskini wale hawakupata, hawasikitikia wenzake. Kumbe yeye ndo alokosa, wenzake wako Arafa, yeye yuko Maka. Kwa hivyo fuata maagizo na mwongozo wa agent ama shekhe unayemfuata. Chukua address, fuata wenzako, jifanye mjanja.
Mimi najua, mimi naenda hivi, mimi nafanya hivi. Umetoa pesa 700,000 mpaka milioni. Watoa pesa hizo, usiende ukarudi ukawa umekosa. Maana Arafa ukishakosa uwezi kwenda hata nende kesho fanya qadha, hakuna qadha mpaka mwakani qadha. Kama utaweza kuishi Saudia mwaka mzima ishi, baki. Taib. Ukitoka hoteli fuatana na grupu yako kwa talbia, mwelekea msikitini. Ukielekea msikitini siku hizi utaona magorofa mingi. Wewe eka attention yako kwa ibada, usiangalie magorofa man. Hapa muona 14, 15, kule kuna 30, 20 na usiweke attention yako katika magorofa wala kwenye maduka ya dhahabu. Mbona dhahabu za barabarani hapa? Wewe umekwenda pale kufanya ibada. Shika talbia, labbaik Allahumma labbaik, uelekee msikitini utafute Al-Kaaba. Sisi leo tunaenda msikitini utafuta clock tower. Leo Waislamu waenda msikitini watafuta clock tower, hatafuta Al-Kaaba. Hata akipiga picha atapiga selfie na ataweza kupiga picha na clock tower akasahau picha na Al-Kaaba. Na kama atapiga basi Al-Kaaba, atahakikisha ile Kaaba yake nyuma kuna clock tower. Yani kwake imekuwa ile clock tower ndio muadham kushinda Al-Kaaba yenyewe. Na haya yamefanywa kwa malengo, hayakuwa tu ya happen by chance hivi hivi. Yamefanywa ili watu zamani wakiangalia Al-Kaaba hivi kwa taadhima, ile taadhima ya Al-Kaaba ipungue, watu watukuze vitu vingine. Kwa hivyo ukifika msikitini, ingia msikitini kwa dua. Ikiwa msikiti wowote waambiwa uingie na sunna, mguu wa kulia na dua, na misikiti yote ya Mungu, lakini Al-Kaaba ni zaidi. Al-Kaaba ni zaidi. Baitullah. Anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Waj'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Bakkata mubaraka. Alhasil kuwa msikiti wa Baitul Haram ni msikiti ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiingia msikitini pale na adab, tanguliza mguu wa kulia, usome dua ya msikiti ya kuingia, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Usome Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam. Ukishamaliza tafuta al-Kaaba iko wapi. Ukiona tu al-Kaaba, kama ni mwanzo wako kuona, bila shaka utaangalia na taadhima. Lakini mtihani ni wale ambao kwamba waenda al-Kaaba inakuwa kwake mwanadamu katika matatizo mwanadamu ni mtu mwenye kuzoea haraka. Lakini na kitu kishakizoea ni hatari kuwa unapunguza ule utukufu wake wako wewe, yani wakiona hichi si muhimu tena. Mfano wewe siku ya kwanza ukiambiwa chinja mbuzi utakuwa ogopa ogopa mpaka uchinje. Siku ya pili, siku nyingine utakuwa kama kawaida. Ama mtu mwenye kuua watu, siku ya kwanza atakuwa na, siku ya pili. Na pia ukiona kitu kitukufu siku ya kwanza utakiangalia kwa siku ya pili, siku ya tatu utakuwa kama Ramadhani ya kwanza baadaye wazoea. Kwa hivyo jitahadhari, kama wewe waenda Maka kila mara usiingie katika kuwa Maka al-Kaaba ameshazoea, ama ukajimakini mimi nitakuja tena, usijimakini. Na ukiona al-Kaaba soma dua useme Allahumma zid hadha al-baita tashrifan wa ta'dhiman wa mahabatan wa rif'atan wa zid man sharrafahu wa 'azzamahu wa karramahu mahabatan wa ta'dhiman wa haibatan. Dua maarufu iliyopokewa na salaf. Na haya yote usiyehifadhi, yaandike, uwe nayo kwenye mahali umeandika. Kama wewe group yako itakupatia kitabu cha dua, alhamdulillah. Kama haikupatii, jiandae na kitabu chako cha dua. Kitabu chako ambao ukifika kuingia Maka dua yake ni hii, kuingia msikitini dua yake ni hii, kuona al-Kaaba dua yake ni hii. Unayo tayari dua. Na usitegemee simu sana. Simu mara chaji imekwisha, mara imefreeze, mara imenini. Chukua kitabu usome dua kama hiyo. Ukishasoma dua kuangalia al-Kaaba, tafuta Hajarul Aswad iko wapi.
Al-Kaaba ina pembe nne. Pembe ya kwanza Hajarul Aswad, kisha kuna huku pando kabla Hajar Aswad kuna Ruknul Yamani, kisha kuna Ruknul Iraqi na kuna Ruknul Shami. Pembe hizi nne ndio zenye kuzungukwa, lakini wewe tafuta Hajarul Aswad iko wapi. Mara nyingine waweza kupata bahati umeingia na mlango tayari Hajarul Aswad. Mara nyingine waweza kuwa umeingia umeacha Hajarul Aswad nyuma, huwezi kuanza tawafu pale, lazima ufike paka kwenye Hajarul Aswad ndio uanze kutufu. Kwa hivyo ukiingia msikitini usiswali sunna, hakuna sunna msikitini kuswali. Ukiingia msikiti wa Baitul Haram, Masjidil Haram, sunna yake ni uanze kutufu moja kwa moja. Ushasoma dua kwa Kaaba, anza kutufu. Na kuanza kutufu tafuta Hajarul Aswad iko wapi. Na ukiweza uende uishumu. Huwezi kushumu usalimie kwa kuashiria. Na hapa ulama wakasema kama vile ni sunna kushumu Hajarul Aswad, na Hajarul Aswad ni jiwe, sawa, walishumu kwa sababu Allah ametukuza, na kumshumu mwanachuoni na mzazi na mwalimu na sharifu, wote ni heshima kwa sababu Allah amewatukuza. Ile njiwe, huyu binadamu ni sharifu, ni alim, ni alibeti, kwa nini asitukuzwe? Ni mzazi. Na kama huwezi, yuko mbali, kama vile Hajar Aswad afanya wasalimia, na vile vile mtu akiwa mbali ni sunna kumwashiria salamu, wapishana mbali. Pia ni katika, si mwambie, si useme salamu alaykum tu, ile kuashiria pia ni katika sunna, kama vile kwenye kuashiria kwenye Hajar al-Aswad, mwambie mtu salamu alaykum, sawa. Tegemea hutomwambia mtu salamu alaykum hivi, sawa, bora uashirie. Hutomwambia hivi, utamwambia mtu mwingine, utamwambia mtu yoyote. Tamam. Ukifika Hajar al-Aswad watakuanza kutufu, zingatia sharti za tawafu kwanza kabla hujaanza kutufu. Swali laja hapa sana, mimi nataka kuanza kutufu, je, lazima nitie nia sasa ya kutufu? Si lazima. Ile nia ya umra uliotia imekusanya nia yote ya umra, tawaf, sa'i na kunyoa. Lakini ni sunna ukianza tawaf urenew nia ya tawaf, utie tena upya, nimetia nia kutufu, lakini si lazima kutia nia tena wakati wa tawaf. Kwa hivyo kabla hujaanza kutufu hakikisha mimi, je, ninao udhu? Ninao udhu. Yani uwe na tahara, una udhu, uwe huna janaba. Nguo zako, ihram yako isiwe na najisi, mwili wako usiwe na najisi, aura yako umestiri. Watu wengi kwenye kutufu aura iko wazi, wanawake baadhi ya nyele ziko wazi, wanaume kitovu kiko wazi wingi. Kwa hivyo ukifanya umra, yani ukifanya tawaf, iwe ni ya umra kama hii ama ni ya baadaye ya haj, hakikisha una tahara ya hadath akbar na asghar, hakikisha huna najisi, hakikisha umestiri aura, hakikisha uko ndani ya msikiti, usifanye tawafu na gari ukazunguka nje ya msikiti wa Maka. Na uhakikishe waanza na Hajarul Aswad, na uhakikishe uzunguke Al-Kaaba mara ngapi? Saba. Saba yaqinan. Ukiwa una shaka ni sita, saba, ongeza ziwe saba kwa yaqini, si kwa shaka. Kisha uhakikishe pia ufanye tawaf nje ya Al-Kaaba, si ndani ya. Mtu aweza vipi kufanya ndani? Kama mshaangalia Al-Kaaba, kando yake kuna half circle, kuna kibaraza cheupe kimezunguka kando yake pale, ambayo inaitwa Hijru Ismail. Ile zamani ilikuwa ni ndani ya Al-Kaaba. Al-Kaaba zamani ilikuwa katika rectangle shape, ilikuwa haiko yani square, ilikuwa rectangle, mtaje mstatili, sio mstatili, sawa, haikuwa murabba. Sasa wewe ukifanya tawaf ukapita katikati ya ile Hijri Ismail, utakuwa huna tawaf, lazima uzunguke kando. Na kwenye kuzunguka kando usishike kile kibaraza, wewe pita kando pale. Na kila zahma ikiwa nyingi, kila ukifanya tawaf kando kando ni vizuri. Ikiwa hakuna zahma, kila ukiwa karibu na Al-Kaaba ni vizuri. Lakini usitake kuwa karibu na Al-Kaaba huku ukajitia kwenye zahma, hata kutembea huwezi, ukabanwa na wanawake huku, wanaume huku, Ihramu ikaanguka, viatu vikapotea, ukaibiwa pesa. Kwa sababu gani? Wataka kusongea Al-Kaaba. Wala tumesoma hapa, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, usijiingize katika maangamifu. Kwa hivyo ufanye hayo katika tawafu yako, hakikisha kabla ya tawafu kuna hayo. Kisha sunna za tawaf, utie nia ya itikaf. Ukiingia msikitini umesoma dua, umetia nia ya itikaf. Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, katika Makka, katika Al-Kaaba, kila siku kuna rehma 120 yateremka. Katika rehma hizi 120 asema 60 ni za wenye kutufu Al-Kaaba, 40 ni za wenye kufanya itikaf, 20 za wenye kuangalia Al-Kaaba. Kwa hivyo wewe ukiwa wafanya tawaf tayari una 60. Ukitia ni itikaf umeongeza rehma 40. Ukifanya tawaf huku waangalia Al-Kaaba, si umeelekea huku waangalia, utapata rehma zote 120. Lakini ikiwa wafanya tawaf huku waangalia watu, huku watia story, kuna watu wengi watufu wazungumza, na kwenye sa'i ndio kabisa. Tamam. Na katika sharti ambazo tukutaja ni kuwa ukitufu Al-Kaaba hakikisha Kaaba iko kwenye kushoto ni mwako wewe. Usizunguke Kaaba na iko kwenye, yani zunguka anti-clockwise. Saa yaenda hivi, wewe zunguka kinyume na saa inavyokwenda. Katika sunna za itikaf za tawaf iliyo kutia itikafu, kushumu Hajar Aswad ukiwa waweza, tamam, na usizungumze, uangalie Al-Kaaba, uweke bega moja la kulia liwe wazi kwenye tawaf, tamam. Na haya yote ni katika sunna. Kisha baada ya tawaf utakwenda kwenye kufanya sa'i, na sa'i si lazima mtu awe na tahara ya hadath kuwa na udhu, ni sunna. Bora tu sharti ya tawaf ni moja ziwe saba. Pili, uanze na Safa, usianze na Marwa. Uanze na wapi? Mtume Allah asema inna safa wal marwata. Mtume akaulizwa tuanze na wapi? Anasema ibda'u bima bada Allahu bihi, anzeni pale alipoanza Mola aya yake. Anasema inna safa, anza na Safa. Katika sunna ukipanda Safa, kabla hujaanza elekea Al-Kaaba, uombe dua, usome hiyo aya inna safa wal marwa, kisha ndio utembee. Ukifika Marwa pia elekea Al-Kaaba, japokuwa siku hizi kuna ukuta, elekea lakini qibla, uombe dua kisha ushuke. Na ukitembea, ukipanda, ukishuka, usome adhkari, usome Qur'ani, umswalie Mtume, ulete istighfar, usizungumze na watu. Ukifika kuna mahali kuna taa za green mwanzo wa Safa pale, ni sunna kwa mwanamume kukimbia. Mwanamume, mwanamke si sunna kukimbia. Na ikiwa huu mwanamume ana mke wake ama ana mamake, ni mtu mzima, akikimbia atamkosa mamake, asikimbie, angalie mama ama angalie mzee. Usitafute sunna ukampoteza mama. Tufahamane vizuri. Usitafute sunna ukapoteza mama. Angalia malengo makubwa na hasara isiingie. Kwa hivyo ufanye sa'i kwa adabu. Na ikiwa ni saba, sio kwenda kurudi ni moja. Kama Safa ni hapa, hapa ni Marwa, utakwenda kwanza Safa mpaka Marwa moja. Marwa kurudi Safa ya pili. Safa kurudi Marwa ya tatu. Mpaka tena rudi ya nne, ya tano, sita, saba, utamalizia Marwa. Ukimaliza Marwa utakwenda kunyoa. Ima unyoe kipara kwa mwanamume, mwanamke hakuna kunyoa kipara. Kisha ama upunguze mwanamume au mwanamke, haruhusiwi kupunguza. Na ni lazima aidha kunyoa ama kupunguza kwa mwanamume, na mwanamke ni lazima apunguze. Akinyoa ni khiari yake, aseme sunna, lakini aseme ni hakuna sunna ya kunyoa kipara kwa mwanamke. Mwanamume ndo sunna. Allah asema laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq atadkhulunna al-masjid al-harami insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kwa hivyo ameanza na muhalliqina kwanza. Na hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allahumma arhamil muhalliqin. Akaulizwa wal muqassirin, akasema Allahumma arhamil muhalliqin. Wal muqassirin, akasema Allahumma arhamil muhalliqin. Baada hapo akasema wal muqassirin.
Kwa hivyo ukinyoa ni thawabu nyingi zaidi. Usiangalie oh, nywele hazimei, oh, sijui nitachekwa, oh, watu waona haya kwa mambo ya dini, lakini mambo yani ya kuiga watu wachafu na watu ambao hawana maana. Leo akitoka player akinyoa style kama kuku, watu watanyoa haoni haya. Player amenyoa kama kuku, hakuna atakayeona haya kunyoa hivyo. Lakini Allah asema muhalliqina ruusakum. Mtume asema Allahumma arhamil muhalliqin. Asema nitaonekana vipi mimi? Wafikiria utaonekana, ufikiri Mungu ataridhika? Waangalia mke wangu ama rafiki yangu ama nani wangu ataniambia nini? Kwa hivyo unyoe, na uchache wa kupunguza ni upunguze ngapi? Nyele tatu. Uchache unyoe nyele tatu. Tofauti kwenye kutawadha, uchache upanguze nyele moja. Kwenye kunyoa, kwenye haji ama kupunguza, uchache upunguze nyele ngapi? Tatu. Ukishafanya haya tuliyozungumza leo, kuanzia adabu ya safari, kabla ya kusafiri, umeacha madeni umelipa, umetaka radhi watu, umejiandaa na pesa ya halali, ukatia nia, umejua miqati ni wapi, na nia tumesema utatia nia ya umra, ukaoga kabla kutia nia, ukajiweka mbali na yale ya haramu, kisha ukapanda ndege ukasoma dua zako, ukaingia Makka ukasoma dua, ukaingia msikitini ukasoma dua, ukiangalia Al-Kaaba ukasoma dua, ukatufu ukasoma dua zake, ukafanya sa'i, ukanyoa, itakuwa ushamaliza umra. Tumesema tamattu ni umra na haj, ushamaliza umra ya kwanza. Wewe hapa waweza kukaa hoteli Makka, ukavaa nguo zako, kama una mke wako utaweza kulala naye, umeona msichana atakuwa kule kule waweza kuoa. Wasubiri nini? Wasubiri yaumu tarwiya. Na hiyo ndio itakuwa kuanzia wiki ijayo, tutazungumza kuanzia yaumu tarwiya mpaka Muzdalifa. Hizi adabu tulizozungumza katika kuingia msikitini na kutoka na kuangalia Kaaba zitajirepeat, kwa sababu wewe utaenda kuswali msikitini, kila ukiona Al-Kaaba soma dua, kila ukiingia msikitini soma dua. Utaweza kufanya umra ya pili. Mtu si lazima akimaliza umra hii asubiri haji. Hapa katikati waweza kufanya umra ya pili, ya tatu, ya nne, ukaongeza ongeza, ikiwa Mola amekujalia afya na nguvu. Insha Allah Taala, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kutia nia vizuri, na atujalie sisi sote tuwe katika wale ambao kwamba wamejaliwa kwenda haji na wataandikiwa kwenda haji. Na insha Allah Taala wiki ijayo tuwe pamoja, na ikiwa wamjua mtu kwamba yuko safarini hasa, mwelekeze, hata kama hawezi kufika asikize, afuatilie. Si lazima asikize haya, bora asikize haya ama kama haya, bora ajue, ajifunze, kwa sababu kufanya ibada bila elimu, ibada hiyo haikubaliwi. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ukifanya ibada ama amal bila ilmu, hakuna ibada. Mola Subhanahu wa Ta'ala atubarikie inshallah taala. Tunaye kiongozi wetu Sheikh wetu Ustadh Khattab, kama kuna lolote kidogo atuhitimishie, hata kama ni kwa dua, kama kwa kuhimiza zaidi. Mola Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi. Haya yote twafanya kwa mwongozo wake na kuashiria kwake, ni ishara zake na amri zake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa darasa kama hii ambayo ya kutuelimisha mambo ya haji. Na hii ni darasa muhimu sana kwa sababu katika miongoni mwa elimu ni elimu ya ule wakati ambao kwamba inahitajika, na si lazima kwamba wewe uenda uhaji ndio uje darasani. Yataka ujue hii elimu kabla hujaenda, ili kwa sababu gani? Ikiwa tayari wakati ukifika uwe wewe umeelimika. Manake mambo ni mengi sana, hayo unayosikia kuna na mengine mengi ambayo kwamba yaliyoko ndani. Kwa hivyo yataka tujaribu sana, kwanza wale wanaokwenda tuwahimizeni na kuwatangazia ili waweze kufaidika. Na Kuelimishana na kuambiana ni kama namna vile tukifanya kampeni za siasa. Ikiwa wewe wataka kura au kuna mtu wako rafiki yako ataka kuwa konsela au ataka kuwa mbunge, utatembea wewe kila mahala, bana naomba kura yako bana umpatie fulani. Lakini mambo ya dini hatuna mambo kama hayo, kualikana. Kwa nini tusialikane? Kwa sababu hatuna ghera ya dini. Ghera yetu sisi ni siasa, ni mambo ya upuzi ambayo hayana maana. Lakini kwa tuna ghera ya dini, ilikuwa taka sisi tuambiane na kualikana, mtu amwalike rafiki yake. Pengine kwa wewe una rafiki yako mumefuatana mwatembea, ikifika wakati wa magharibi, bana mimi ndo darasani, haya bana tutaonana kesho. Kwa nini humwambii bana tumetembea pamoja na sasa tukamalize mambo ya kheri pamoja? Mimi nina bana nusu saa tu. Kwa hivyo tufanyeni bidii mambo ya kheri kama haya, na Mwenyezi Mungu amjaze kheri mtoto wetu alhamdulillah Ustadh Muhammad kwa bidii ya kuelimishana. Na darasa hili ni kila Jumapili kwa mambo tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya mambo ya haji inshallah taala mwezi ujao itakuwa watu waenda haji, imebidi tueleze masala kama haya ili kwa sababu tuelimike zaidi. Kwa hika wakati umekwisha, lakini ikiwaelezea umuhimu wa haya mambo ya haji, ukipata watu ambao wamekwenda haji kule, ukimwona mtu amefika kule na umjue ile kazi yake anayoifanya na amefika haji, utashangaa. Pengine kwambia kazi yangu mimi huuza juice barabarani. Mtu wa juice barabarani amekusanya pesa mpaka amekwenda haji. Nini? Kwamba una hamu ya kwa ile jambo. Lakini sisi tampata mtu afanya kazi ambayo kwamba ni kubwa, lakini kwamba mimi bado sijajaliwa. Haji si utajiri, wala kwenda haji si kwamba milionea. Haji ni moyo wako, kama namna ambayo kwamba pale wewe ukiwa wataka kufanya harusi ya binti yako, wakusanya pesa wafanya harusi ya milioni na huna pesa kama zile. Au umekwenda kwa rafiki yako nyumbani, umeona TV ya screen ya 100,000 ukawa umeitamani, mimi nitaweka pesa mpaka ninunue hini. Ukaweka pesa zako za mshahara mpaka na wewe ukanunua ile screen TV. Nini? Ulikuwa una mahaba nayo waitaka. Hii haji mpaka uwe na mahaba wataka kwenda. Utasema na mimi mbona sijenda, ngoja niweke pesa, unihakikishe mimi kila siku nitaweka niende. Kama namna unavyoweka kukusanya pesa kuteza harusi, unakusanya pesa kununua screen TV, unakusanya pesa kwenda kuangalia mambo ya anasa, safari safari. Na hii ni pia yataka tufanyeni hivi hivi, uwe na hamu ya kwenda haji, usio uwe una hamu na hamu ya kwenda haji, sijapata tajiri kunisaidia, sijapata mtu kunipeka. Kwanza jaribu wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah taala. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kupenda dini yetu. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kushika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuipenda Qur'ani ili tuweze kufaulu katika dunia yetu na akhera yetu. Kwa hivyo inshallah wiki ijayo tutaendelea masala haya, tujaribu tuambiane na kualikana. Usingoje mpaka wakati wa swala karibu ndo ukaja kuswali, njoo wakati magharibi upate kusikia masala kama haya. Siku ikifika wakati wa kwenda, ili na wewe umeshaelimika inshallah taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adhani wa sala.